فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد، أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
جرى بأوصلك الإيمان جري دمي، فصرت أمة هذه الأمة العلما، وأنطق الله أهل العصر فاعترفوا بفضلك اليوم ما داهنت من ظلما، لا زلت أحمد بادر التائب مرتسما نهج النبي وبالرحمن معتصما، فعش رعيا رضيا ساميا بطلا، بالحق تصدع للأضياف مبتسما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, leo tutaingia katika sifa ya maneno katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au sifa ya kuzungumza. Na katika mlango huu tutaona kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa. Na tuanze na utangulizi ambao unazungumzia fi taswiri mabda'il khilafi fil mas'ala, katika kuleta picha ya chanzo cha kutofautiana Waislamu katika suala hili la kuumbwa kwa Qur'an. Anasema Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili, i'lam anna ar-ra'il al-awwal wa hum as-sahabatu wat-tabi'un lahum bi ihsan daraju ala kalimatin sawa'in bila khilafin bainahum. Fahamu kwamba kizazi cha mwanzo nacho ni kizazi cha masahaba pamoja na wale ambao walikuja baada ya masahaba, wakaja wakawafata masahaba kwa wema. Hivi vizazi hivi vimeondoka duniani kuelekea kwa Mola wao vikiwa vimeshikamana na neno ambalo neno lao lilikuwa ni sawa sawa baina yao, hakuna ikhtilaf. Wa hiya al-imanu bi anna ma awhahu Allahu ila rusulihi, na neno lenyewe ambalo hawakutofautiana nalo ni kuamini kwamba yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyashusha kwa mitume wake, mimma summiya Qur'anan, katika maneno ambayo yameitwa Qur'an au Tauratan au yameitwa Taurati au Zaburan au yameitwa Zaburi au Injilan au yameitwa Injil au suhufa Ibrahima au suhufa Musa, au karatasi alizomshushia Nabii Ibrahim au alizomshushia Nabii Musa au ghaira dhalik, au maneno yoyote yale yasiokuwa hayo, min kulli ma yasduqu alayhi annahu kitabullah, katika kila maneno ambayo tukisema hichi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tumepatia, tumesema kweli. Huwa wahyuhu wa tanziluhu, maneno haya ni wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni maneno yake aliyoyashusha. Wa annahu kalamuhu alladhi khataba bihi ibadahu wa da'ahum ila al-imani bihi, pamoja na kwamba ni maneno yake aliyoyashusha, lakini ameyashusha maneno haya akiwa na lengo la kuwasemesha watu wake ili wayaamini maneno haya na kuyafanyia kazi. La athara fihi limalakin muqarrab, Wala linabiyin mursal. Maneno haya hakuna athari ya mchango wa yeyote yule, si malaika wala si mitume, illa ma kana min nuzuli almalaki bihi, alichokifanya malaika athari yake katika maneno haya ni kuyashusha tu. Watalaqi rasuli iyahu wa iblaghihi li ummatihi, na mtume athari yake katika maneno haya ni kuyapokea. Alipoyapokea akayafikisha kwa watu wake. Wama kanu yu'nuna bin nadhari wal bahthi fi khalqihi wa adamihi, wala walikuwa hawajihusishi kabisa kabisa na suala la uchambuzi wa kutaka kujua kwamba je, hii Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa.
بأوصل الإيمان جريده، فصرت أمة هذه الأمة العلما، وأنطق الله أهل العصر فاعترفوا بفضلك اليوم ما داهنت من ظلما.
Hadha ma'a imanihim aljazim bi anna kulla ma 'ada Allahi makhluq, pamoja na kwamba walikuwa na imani isiyokuwa na shaka kwamba kila kisichokuwa Allah kimeumbwa. Kama nassat alayhi nususul wahyi wa dallat alayhi barahinul aqli wa ajma'at alayhi kalimatul umma, kama vile zilivyokuja zikalisema swala hili dalili za wahi na dalili za kiakili na makubaliano ya umma mzima wa Kiislamu kwamba kila kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kimeumbwa.
لا زلت أحمد بدر التم مرتسما نهج النبي وللرحمن معتصما، فعش رأيا رضيا ساميا بطلا، بالحق تصدع للأضياف مبتسما.
Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت